Moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya kijana anayejishughulisha na upigaji picha aliyekataa kitita cha fedha baada ya kuombwa na mteja wake akampige picha za utupu.
Yes, mambo vipi? Na hapa ndo nimefika GM Video Production kama ilivyo. Sehemu hii wanafanya upigaji wa picha na kushuti video. Lengo la Gachi TV kufika hapa ni kubaini changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika upigaji picha. Sasa twende wakatuambie moja kwa moja. Karibu.
Changamoto ni nyingi.
Yes.
Changamoto ni nyingi sana.
Nakusikiliza.
Ila kwa uchache.
Yeah.
Unajua changamoto zetu sisi, kwa mfano nakuja kupiga picha. Wanakuja watu wa kila aina tofauti tofauti.
Ndio.
Na matabaka tofauti ya kazi. Huwezi kujua mtu anayekuja ama anafanya kazi sehemu fulani, huwezi jua.
Yeah.
Anapokuja ni kama mteja.
Ndio.
Na hii kazi ufafanuzi naomba nikutolee tu, sisi ni kama madaktari. Yaani mtu ukija tunakupokea, tunakuhudumia chochote kile. Sisi tunakuhudumia na tunaenda.
Ndio.
Sasa kuna mteja anaweza akaja, changamoto sasa hapa. Nipige picha.
Ndio.
Kuna picha private anazitaka.
Picha private. Hapo kwenye private. Stay tuned, endelea kutune katika Gachi TV. Kuna picha private ambazo huwa zinapigwa katika vyumba vya upigaji picha, kwa maana kwamba photoshoot studio. Twende kazi. Picha private.
Nazungumzia picha private.
Yes.
Mteja anakuja studio, anakuambia kasamani, nataka picha private. Hapo si ndio, yani private hiyo tumeanza kuijua baada ya mteja yeye kuja.
Ni kodi yani.
Yani hizo ni kodi maalum.
Ndio.
Sasa kabla hujazijua wewe unashangaa mteja anakuja kukuambia picha private zipi ambazo anazihitaji. Bana. Nazungumzia, sinashindwa hata nizungumziaje. Ni picha nadhani utakuwa umeshanielewa kama mtu mzima.
Yes. Hizo picha privacy.
Yeah. Hizo picha wakati unazipiga bro, ni mtiti.
Ni mtihani.
Bro.
Kivipi yani?
Yaani unashindwa hata kuzungumzia. Wewe ni mwanaume.
Wewe zungumza.
Anakuja hapa mwanamke. Anakwambia nataka unipige picha labda za utupu.
Za utupu yani.
Ndio hizo picha ambazo anazihitaji.
Bila wewe kujali kwamba anapiga picha hizo kwa mantiki ipi wala kwa nia gani.
Sasa
Ila kwa sababu ni kazi yako inakubidi uzipige.
inanibidi nipige kwa sababu ukishasema wewe ni daktari mzee, kimekuja kidonda hapa kinatoa funza. Mimi vizuri, lazima uipatie huduma ya kwanza.
Nzuri. Yes.
Kwa hiyo anakuja, huwezi ukaikataa hela. Kwa hiyo cha kufanya hapo kilichobaki tu ni sisi kwetu ni ule uaminifu.
Yes.
Nampiga hizo picha, lakini katika upigaji pale pale mimi kama mwanaume yani inakuwa lazima, siwezi kukaa najisikia vizuri, sio unanielewa?
Yani lazima ujisikie vibaya.
Yaani ananitoa kwenye connection ya ubongo ya picha, focus na picha. Unaanza kufocus kitu kingine.
Na
Nadhani hivyo vitu kama hivyo vingine wanavikimbia. Yupo na kama na hii video ataiona yupo anajijua. Hizo changamoto si kama nazipataga si kwa wanaume. Labda unaweza tukamfuata tukamwambia maneno. Wanawake mara nyingi ndio wanafanya hivyo vitu. Umeona? Hasa unakuta unampiga mwanamke kama hivyo hizo picha. Unazo kwenye mashine na inabidi iwe siri. Ameshapiga na mwingine unaweza kukuta anakupigia simu. Labda nimempiga hizo picha studio, kasha nizoea. Umeona? Kazi nyingine anakuja ananipigia simu.
yes.
Si umeelewa vizuri?
Bana, ule mchongo wetu ule kama kawa.
Nataka uje unipige picha.
Uje unipige nyumbani.
Sasa hiyo ndo mtiti hapo mzee. Kuna nyumbani hapo.
Unaenda kupiga picha hizo.
Na hela anayotaja sio ya kitoto.
Yes. Hela ya maana.
Hela ya maana.
Na sisi vijana we are the fighter, lazima tutafute hela kwa nguvu yoyote.
Nadhani hapo watazamaji watakuwa wanaelewa tu wenyewe mafotografa. Ni tu tuseme tu ni mtu tu jinsi alivyo. Yaani tuseme ni roho tu ya mtu. Wengine hatufanyi hivyo pia. Anaweza kaniita nyumbani nikamwambia nina kazi nyingi. Kwa hiyo unaweza kaja.
Brother.
Serious.
Au inategemea na anayekuita. Kama ni piskali hivi mtoto amenona yani bonge la peace, alafu anakuita yani.
Zinatuita nyingi. Yaani kuna mshangazi anaitaga pia tuna sisi, nasemea kwa upande wangu.
Yes.
Ila wapo mafotografa wengine ambao hivyo vitu hawajali. Wenyewe simu ikiita twende.
Kwa hiyo bro unakataa hela.
Mimi nachagua hela kweli.
Unachagua.
Nakataa. Yaani kuna simu unaweza ukiniita mimi siwezi kwenda.
Sio kila pesa ni ya kupokea.
Hapana. Wewe ukaniita mimi kwako nije nikupige picha za utupu bro, unanitakia nini? Ndio nikupige picha, nataka unipige picha. Umeona? Umeona? Kwa hiyo vitu ambavyo ni different siwezi. Kwa hiyo ninachokifanyaga mimi nakuta akiniambia njoo nipige picha kwangu, namuuliza picha gani?
Kisema tu picha hizo namwambia basi naomba uniwait, labda nikimalizia hii kazi naweza nikaja. Chapo na respond. Naweza nikakuta nikampotezea hivyo hivyo, kapita. Ila yeye akishajigundua tu kwamba mwamba anakimbia hiyo issue, anakujaga tu wenyewe studio hapa hapa. Sasa unajua studio tukiwepo studio hawezi kufanya chochote.
Yeah.
Kwa hata akija studio hapa kaleta mambo yake, mimi naweka msimamo. Japokuwa mwilini kweli nakuwa siko poa, lakini inabidi tu nikaze.
Kwa hiyo wewe pale unapo, kipi ambacho huwa unakiogopa hasa kwenda kufanya kazi kule? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, kipi ambacho huwa unakiogopa sana? Unaogopa kubakwa au?
Mzee, kuvamiwa mzee, sio kubakwa tu. Ukafika afa kwa mengine.
Kwamba utalazimishwa?
Na sio utalazimishwa.
Hivi kweli wewe kwa casting hii ulionayo unaweza ukalazimishwa kweli?
Sasa mzee, mtu unakuta unahisia naye unalazimisha vya nini? Kutaji mama ndio limekuita mshangazi. Hujaelewa wala nini? Kwanza vipandagi. Vingine kwa inabidi tu tumie tu stabu siendi.
Au ndio ile kwamba wanaume huwa hatuwezi kujizuia?
Hatuwezi kujua kweli. Wapo mimi najizuia. Na ndio maana sitaki kuenda. Naweza kukuta bado ukafika unampiga picha za uchi mume wake anaingia. Picha gani utengenezea maana yake utaonekana wewe umefanya ni issue nyingine.
Unakuwa msala huo.
Fumanizi inakuwa ni kwa hiyo nakimbia mengi.